Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu wa Islam katika darsa letu la tafsiri kwenye kitabu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnazo kumbukumbu, leo tutafasiri aya moja pekee, aya ya 109 kwa uwezo wake Allah na utashi wake jalla fi'ula. Kauli ya Allah tabaraka wa taala: wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'afu wasfahu hatta ya'tiya Allahu biamrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hii ndio aya ambayo tutatembelea darsa letu la leo kwa ufalme wake na uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Kwenye kitabu chetu anatuambia tamanna kathirun min alyahudi wan nasara, wanatamani wengi katika Mayahudi na Manaswara, wanatamani wengi. Yani Allah anatuambia kwamba sio wote, lakini wengi wao. Na hapa panapenda kuwa makosa, mtu unaweza ukalaumu kabila fulani wale. Hakuna hicho kitu Sheikh. Sikia Mayahudi na Manaswara, Allah anasema ni wengi. Kuna kitu wanapenda tutakisikia kwenye darsa, lakini sio wote. Wanatamani na wanapenda mapenzi ya hali ya juu. Kitu gani? Ayaruddukum min ba'di imanikum kuffara, wanachopenda mapenzi ya hali ya juu ni kutaka wakurudisheni nyuma baada ya imani yenu, wakurudisheni katika ukafiri. Yani wanapigana kufa na kupona, wanapambana kwa hali na mali ili wakurudisheni nyuma katika ukafiri. Kama kuntum ta'buduna al-awthan, Allah anawaambia Makuraish, anawaambia maswahaba zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanachotaka wakurudisheni nyuma kama kule mwanzo mlivyokuwa mkiabudu masanamu, mlivyokuwa na miungu aina tofauti, wanataka wakurudisheni huko. Sababu ni ipi ndugu zangu? Bisababil hasadi, kwa sababu ya husda tu. Subhanallah, husda ambao wako nayo zidi ya umma wa Kiislamu, alladhi fi anfusihim, husda yenyewe imejikita kabisa ndani ya nafsi zao, imezamilia kabisa ndani ya nafsi zao. Yatamannauna dhalika, wanayatamani hayo, yani ya kuturudisha katika ukafiri. Baadama tabayyana lahum anna alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama haqqun, wanatamani waturudishe katika ukafiri, wanatamani hayo baada ya kupambanukiwa ya kwamba yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni uhaki. Wanakubali hayo kwamba yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki, wanayajua hayo, lakini badala ya kuyafata, bali wao wanatamani nao waliofuata hiyo njia ya haki wawarudishe nyuma katika ukafiri. Sikiliza Allah anavyotuambia, anna alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam haqqun min Allah, kwamba yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki kutoka kwa Allah. Ndiye Allah kawaelekea maswahaba na anauelekea umma, fa'fu ayuha almu'minun, wasameheni enyi waaminifu. Subhanallah. Sikiliza malezi ambayo Allah anatulea ndugu zangu. Hawa watu ambao wanataraji mabaya kwetu, tena mabaya nambari moja, arida ya kumritadisha mtu, lakini Allah anatuambia fa'fu ayuha almu'minun, enyi waaminifu sameheni, an af'alihim, kutokana na matendo yao, watajawazu an jahlihim, na puuzeni ujinga wao, wasui ma fi nufusihim, na mabaya yaliyokuwa ndani ya nafsi zao. Fanyeni hivyo hata yaatia hukmu llahi fihim, mpaka itapokuja hukmu ya Allah kwa hao washirikina.
Na hapa ndugu zangu, wanapewa ujumbe wenzetu kwanza zama hizo, bado Uislamu haujawa na nguvu. Allah anawaambia Waislamu waende pole pole, subirini mpaka itapokuja amri ya Allah. Katika tafsiri akatuambia waqad ata amrullahi hadha wa hukmu, na amri ya Allah tayari imeshakuja na hukumu yake Allah tabaraka wa taala imeshafikia. Hukumu gani ndugu zangu? Fakana alkafiru yukhayyaru baina alislami, yani ilivyofikia Waislamu kuwa na nguvu, wakawa sa kafiri anakhiarishwa, anapewa shwa achague baina alislam, ima kwa Muislamu kwa upole tu, akikataa, au daf'il jizya, alipe jizya, alipe kodi kwa serikali ya Kiislamu, na akikataa yote mawili haya, awil qital, hapo upanga unasimama, ajisalimishe awe Muislamu. Hataki, mimi sitaki, sawa, maadama unaishi katika daula ya Kiislamu utalipa kodi. Sitaki vita, kama ni nchi, kama ni wengi. Hiyo ndio amri ya Allah ambayo ilikuja hiyo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, na hakika Allah juu ya kila kitu ni muweza. Fala yu'jizunahu, na wala hao washirikina au viumbe wote wale hawawezi wakamshinda. Hiyo ndio tafsiri ambayo imo ndani ya kitabu chetu. Kisha wakaweka mustari ambao unatuunga na aya ya 110 ambayo leo tutaifasiri, tafasiri aya moja pekee, kwamba thumma ba'da amri llahi ta'ala almu'minina bisabr, baada ya Allah kuamrisha waaminifu subira, ala al-adha, kutokana na maudhi wanayopewa na wanayoyapata kutoka kwa washirikina, amarahum bithibati ala dinihim, Allah akawaamrisha wawe imara kwenye dini yao. Mambo ya vita kwanza, hamjawa na nguvu, acheni, tekelezeni, kuweni imara katika dini yenu. Wa taqwiyati imanikum, na komazeni imani yenu. Ndio Allah akataja aya ya 110, wa aqimu salata wa atu zaka. Hiyo ndio tafsiri ndugu zangu ndani ya kitabu chetu. Katika sharehe ya aya hii ya 109, cha kwanza kabisa, yukhbiru Allahu ta'ala amma fi qulubi ahli alkitab. Tazama ndugu zangu, Allah namnavyo anavyoupenda huyu umma, cha kwanza anaanza kutuambia kile kimejificha ndani ya roho za wale waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Na waliokuwa wanakusudiwa sana hapo walikuwa ni Mayahudi, juu ndio walikuwa wanapatikana katika mji wa Madina. Kwa hivyo Allah anatupa siri hawa jamaa, kile ambacho wamekificha ndani ya nafsi zao ni kitu gani ndugu zangu? Kwamba wao hata ujifanyeje ufanane nao, maadama hujaingia hekaluni, maadama hujaingia kanisani wakubatize, hata ujifanye aje, ni wa Mswahili, we ni ule ule tu. Tuna Waislamu wengi maskini, anawaza akinywa pombe akaishi hovyo, kina dada anavaa kama wanavyovaa masuruali, yanawaza wao wanamsapoti. Hamna, mpaka uwe kama wao, hawawezi kusapoti. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatupa siri ya kile kimejificha ndani ya roho za hawa watu, tuwajue ndugu zangu. Na huu ni ushahidi kwamba Allah yaalamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, kama ilivyokuja katika surati Ghafir aya 13. Allah yaalamu kha'inatal a'yun. Sikiliza vizuri ya maneno. Allah anajua khiana ya macho. Yaani wewe ukitizama anajua kwa sababu gani umetizama.
Unaweza ukamdanganya mwenzako akasema, bwana ni masi tu nimetizama tu, lakini mimi sina makusudio yoyote. Allah anajua. Ya'lamu kha'inatal a'yun, khiana ya macho Allah anaijua. Wama tukhfi sudur, na kile ambacho kimefichwa vifuani, kile ambacho vifua vimeficha, vimejificha ndani ya nafsi ndani kabisa, Allah tabaraka wa taala anavijua. Kwa hivyo Allah, ndugu zangu, anatutahadharisha na hawa jamaa, hawa Mayahudi na Manaswara ambao ni Wakristo, tuwajue, alafu tuwe na msimamo wa kujishika vizuri. Allah ametueleza vizuri katika aya hii sababu ya chuki yao kubwa, chuki kubwa ambayo wako nayo, husda tu, husda. Kwa hivyo waliona huyu umma umepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-Arabiyu al-Qurashi al-Hashimi, tukapewa nabii Mwarabu Mkuraish kutoka katika Banu Hashim. Roho hazikufurahi. Kateremshiwa na kitabu Al-Quran ambayo ni muhaiminu alayhi, kinakuja kuhukumu vitabu vyote. Husda ikaingia ndani ya nafsi zao. Kwa hivyo anachopiganisha ni kitu gani? Allah amekisema katika aya ya 89 Suratu Nisa'i, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Allah anachotaka, anatuambia hawa jamaa wanachotaka, waddu lau takfurun, wanachotaka ni nyinyi mkufuru, kama kafaru, kama walivyokufuru wao, fatakununa sawaa, ili muwe sawa kwa sawa. Hichi ndio wanapigana kufa na kupona, hichi tuwe sawa tu. Na ndiyo maana wanatupiga vita katika njia zote. Vita aina mbili, vita ya nje ambayo ni vita ndogo, uinje wetu kutubadili, na vita ya ndani ambayo ndiyo vita kubwa, na penye vile vile watubadili. Na ndio maana leo naona kuna vitu ukifanya wewe kama Muislamu usishangae Waislamu wenzako wakupiga vita. Achana mambo ya Kiarabu, au sio jamani? Mambo ya Kiarabu hayo, yani yanaonekana kwamba ni mambo ambayo yako depayse, mambo ambayo yamepitwa pitwa na wakati, hayafai. Lakini ukifanana na Michael Jackson unasemaje? Wasema huyu kijana c'est un homme cultivé, huyu ni msomi, yule msomi, msomi, eti anaona mbali. Anaona mbali wapi? Anaona mbali wapi? Na ndio maana wana vision zao ziendaga vision 2050. Wana anaona mbali. Anaona mbali kweli wewe. Sisi tunaona mbali shekhe, mpaka kiyama huko, imma aljanna wa imma an-nar. Hii ndio akida. Sasa wanatupiga vita mpaka leo Waislamu wametumbukia hicho kishimo. Vita ya fikira, mambo yetu sisi wenyewe tunajidharau. Mimi wana siwezi nikaishi Buyenzi, mji wa Swahili ule. Tuambie mji mwingine utaenda kuishi. Mji gani? Nenda Kamenge, Cibitoke, Ngagara, Kanyosha, wapi? Subhanallah. Lakini nini? Si ya inferiorite, ile kujidharau na kutojiamini. Ni vita tumepigwa. Vita tumepigwa. Hata mbaraza mko mnaikana wenzenu nasikia bwana, acha mambo ya Kiswahili Kiswahili bwana. Kina mama wenyewe kule basi utaweza, si wanaume wa Kiswahili hao. Wanaume wa Kiswahili, lakini tunawaoa tu. Na wanaume wa Kiswahili.
Kisha wanakubali tena wanaume wa Kiswahili. Vita tumepigwa. Yaani hata kijana wa Kiislamu anasoma university ajaribu kujificha. Kwa anaitwa Juma anakuwa Jimmy. Anageuza. Mwajuma chini Meshe. Fatuma ni Feteme. Complex. Unaona matatizo tuko nayo. Vita tumepigwa. Wadu lau takfuruna kama kafaru. Wanataka tukufuru walivyokufuru, fatakununa sawa, tuwe sawa sawa. Na Waislamu wengi maskini wamedumbukia mwa huyu mtego. Na vita sasa kindani, sasa kwenye akida, hata mambo mengine ya dini nasema na mimi ni Muislamu, lakini kuna mambo mengine mengine mimi bana usiniambii mimi. Takufuru Sheikh. Utakufuru. Tuna darsa tunatoa huko inshallah. Tutalianza vizuri sana hapa msikitini. Tuna group tunakwenda nayo kidogo kidogo, na kuombeni na Waislamu tuingie mwa group. Ni vizuri inshallah. Tunaanza kitabu kidogo kidogo kwenye akida, tunaanza a zero. Tunaanza kusoma na Waqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu kuanzia chini, alafu ndio utajiona Uislamu wako umesimamia wapi. Utajichunga, utajiona udhaifu na utaona aibu zilizoko mwa Waislamu. Tuko mgari, mtu gari imeyumba tena, halikuwa ni nzito, ni Mungu na maombi. Muislamu huyo eti Mungu na maombi. Kwanza Allah kisha muita Mungu, kisha anaongeza Mungu bila maombi haiwezekani, mpaka viende viwili. Kama sio shirki ni nini hiyo? Lakini Muislamu anajionea ni kawaida tu. Kwa hivyo ile darasa tutalianza insha Allah taala. Tunasubiri kwanza watu tuwe wengi kidogo katika group, alafu tulianze na risala ndogo tunakutumia, unaifanyisha, unaichomoa, unakuwa unasoma hicho kitabu mwenyewe nyumbani. Muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo nini wanacho husda kwa hii dini? Yaani dini imekamilika, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sasa wenyewe wana dini maskini, wamefabrikasio lokale, kila mtu anaikaa anaweza katunga cha kwake. Eglise du Rocher, kanisa la Lujiwe. Basi jamaa, watu wanakwenda Shengero Jurutanda, kanisa la Lujiwe, Foroskar. Yaani kila mtu anatunga vya kwake. Wakiona sisi tuna dini husda, Allah anawapiga kombora katika surati Nisai aya ya 54. Wanapiga istifamu, na tunakumbushwa na sisi Waislamu husda baina yetu sisi kwa sisi, husda baina yetu sisi kwa sisi. Allah anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, mnawahusudu watu kwa fadhila ambazo Allah aliwapa. Allah ndo kampa, wewe unavimbana na nini? Roho inakuvimba kwa nini? Usiona ule tulikuwa wote hapa, shakuwa na gari siku hizi, ambia bana, sasa anavimba bana, utapasuka, roho itapasuka. Husda, roho inakuvimba. Anapita pale mwenzako mgari, kijana sio ametoka Sauza, anatoka sijui wapi, anapita pale yuko mgari. Tizama, unaona hata salamu akutolea hakutuona bwana. Wewe ni mtu gani? Umekuwa ni polisi. Husda, husda. Uislamu tunataka ukimuona mwenzako Allah amemkirimu, muombe Allah amzidishie, na umuombe na wewe Allah atakupa. Allah ni mkarimu. Sasa wewe unavimbana Sheikh. Na husda, wanawazuoni wakatupa taarifu, definition ya neno husda, wakasema ni tamanni zawali ni'mati anil ghair wa in kanat la tantaqilu ilayhi. Sikiliza maneno Allah, ni mtu kutamani neema iko kwa mwenzake imuondokee, japokuwa hiyo neema haitomjia yeye. So utafaidika nini? Anakelekele kuzaa tu na vitoto vitoto. Nasikia kuna mmoja amekufa, yeye acha afe. Sasa kafa, atakuja kwako? Gari imepatwa na ajali, itakuwa ni yako, wewe unafaidika nini? Husda. Muislamu si hivyo.
Siwi hivyo Muislamu, tumekatazwa sisi. Hadithun sahihi amepokea Imamu Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, nabii anatoa kisomo sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anatuambia la tabaghadu, Waislamu msichukiani, wala tahasadu, wala msifanyiani husda, wala tadabaru, wala msipeani migongo, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu. Kisha Mtume akatupa dawa hapa. Wallahi hii hadithi kila nikifika hapa naona kweli tuna dini ndugu zangu. Wala yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathi. Yani Uislamu umetuwekea mwisho wa visirani vyako. Mwisho wa nini?
Visirani vyako.
Mesirika na mwe. Sasa wewe ukigombana na mwenzako, mwisho wa visirani vyako siku ngapi? Yani iwe iwevyo, visirani visizidi.
Siku tatu.
Ndio maisha yetu hayo. Mtume anasema la yahillu limuslimin, haimjuzii, sio halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake Muislamu fauqa thalathi, zaidi ya siku tatu. Bisirani vyako umegombana wewe na mke wako siku ngapi? Tatu. Hii mbwa wewe amekutukana, tizama gisi luko wanaume gani na nini, vimbana mwisho siku ngapi? Na yeye avimbane mwisho siku tatu. Alafu ikaja riwaya nyingine, na mbora kati yao wawili waliogombana ni yule atakayemwanza mwenzake salamu. Hapo nani ataanza salamu? Mapishano na utasema meno na anakunja sura. Sasa mambo gani? Napenda kuwapa mfano mara nyingi ndugu zangu Waislamu, tazameni limawe. Yaani asili ya limawe linakunja sura, na ndio maana ukilila unasikia likwaje? Likali, likali kwa hiyo. Imekunja sura. Na ukila utakunja tu sura tu sha. Lakini wana chungwa linatabasamu. Chungwa unasema gisi likifa ukisema na limetabasamu hivi. Na ndio maana na wewe ukila unasikia tabasamu inakuja sha. Muislamu anatakiwa awe basima kama alivyokuwa Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe umeona mwenzako amepata nyumba. Anasikia mtoto wake hivi amepata bursa kwenda Saudia. Kwenda Saudia, Saudia gani huyo? Atasoma ule, wewe umejuaje? Husda. Roho inavimba maskini. Roho inavimba. Zama za mmoja katika makhalifa wa Kiislamu alikuwa anaitwa Al-Mu'tasim, Al-Khalifatu Al-Abbasi, alikuwa anaitwa Mu'tasim. Huyu alikuwa ni khalifa. Siku moja amekaa nyumbani, pakaja bedui. Bedui anatoka zake vijijini huko mbali, mtu wa porini kabisa, lakini alikuwa akizungumza mbele ya khalifa kwa ufasaha na nini, mpaka khalifa akampenda, akamwambia bana, we hamia hapa mjini, uone karibu yangu, uwe kabisa katika baraza, mmoja katika mawaziri wa mfalme. Roho ikavimba. Sasa jamaa, kile husda, wewe mshahara wako hautapungua, au sio jamaa? Mshahara wako ni ule ule, Sheikh. Wamemajiri mwenzako pale, unavimbana nini? Sio wamemleta ule jamaa mtu wa fitna, mtu wa fitna. Ni husda ndio nakusemesha hayo maneno. Sasa khalifa kumweka huyu bedui pale ikawa ni kosa, na Allah jalla jalalu anatoa atakavyo. Kwa ufasaha wa ule bedui, mapenzi ya khalifa al-Mu'tasim yakaenda naongezeka, mwisho akamsogeza kwa karibu yake kabisa. Unasemaje swali mtu wa husna? Roho inawaka moto. Anasogea sogea pale. Kasogezwa shekhe, we hutoziwia, tapasuka roho. La, yule jamaa akaona na mazawadi anaanza kutolewa, zawadi zinafika kwa ule jamaa. La, kaona wewe na mimi nitafanya mbinu mpaka huyu jamaa nimtoe hapa. Akamwarifu siku moja ule bedui nyumbani kwake, kabla ya kwenda kwa mfalme, kamwarifu nyumbani kwake, kapika chakula, ameweka mo vitunguu vingi. Unaona rai za sheitani wanapewa watu. Yaani wewe ukifungua mlango wa sheitani, sheitani anakuwa karibu yako, anakupa rai.
Vitunguu vingi sana. Yule bedui akala akala akala, wakakaa wako wanazungumza na mwenzake, anasikia rehe ya vitunguu inatoka kwa wingi sana. Yule jamaa akamwambia, bana, nisubiri hapa, mimi nakuja. Akatoka akawahi kwenda kwa khalifa. Bana, ule jamaa ambao unamweka hapa karibu yako, mimi ndio tulikuwa tunaikaa naye sasa hivi, eti wewe kinywa chako kinanuka. Umeshaona mbinu eh? Kinywa chako kinanuka. Ndio maana akikaa karibu yako anakaa anatia mkono kwenye mdomo au anafunika na pua asisikie harufu ya kinywa chako. Yule anaenda akasema, na Waislamu wengi maskini. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Anapokujeni mtu fasik, mtu wa kuleteleta habari, Allah amemuita ni fasik, ni mtu mfisadi. Akikujeni habari fanyeni ubainifu. Watu wengi wanapokelea mambo juu juu, taharibu shekhe. Yule khalifa bila kufanya ubainifu, hasira ikapanda. Kweli ushahidi, sema wewe ngoja utamuona leo. Sasa anakuja sasa hivi. Basi jamaa akarudi kule, sasa anachoma utambi huko. Akamwambia bana twende sasa kwa khalifa. Akamwacha ikae pale karibu. Sasa yule jamaa kwa harufu ya vitunguu kila akisema anafanyaje? Yule khalifa akasema, ni kweli kabisa. Unaona huyo jamaa namtoa vijijini namleta hapa, halafu leo anakuwa anasema kinywa changu kinanuka. Basi sio yeye aliona baraza imemalizika, kamwambia mtu mmoja, leta karatasi pale na kalamu, akaandika pale kwa kamanda wa majeshi, huyu jamaa atapokuja na hii barua, akifika tu basi mshughulikie. Kumshughulikia, ondoa kichwa, chinja. Hasira amempata. Basi baraza ikasambaa pale. Yule jamaa anasubiri, kawaida yake kwa akisambaa lazima apewe zawadi, lakini hiyo siku hakupewa zawadi, akapewa barua. Nipelekee barua kwa kamanda wa majeshi kule. Yule hasidi yuko nje anasubiri. Jamaa akatoka na ile barua. Jamaa akamsogelea, bana, amekupa na barua leo ti. La. Ila wewe ulimpaka nini khalifa? Mbona zawadi zote unazimaliza ya leo? Basi leta mimi nikusaidie, mimi nipeleke barua. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Ndo Allah huyo. Wanafanya vitimbi, Allah anavigeuza, vinawageukia wenye navyo. Yule jamaa akasema, lakini walikuwa wameniambia mimi ndio nipeleke, sema bwana nakuomba, bwana nakuomba, nakuomba. Kasi sema jamaa akamwambia, chukua barua. Jamaa akaenda nayo mpaka mbele ya kamanda wa majeshi. Kamanda akaifungua akamwambia, bwana wewe kaa pale pembeni. Fungeni kamba miguu na mikono. Bwana, mbona barua sio yangu? Akasema hayo sio yako, pakuandikwa jina humu mzee. Pameandikwa watu atakayekuja na hii barua. Wao ndio wamekuja nayo. Walikuwa wamempa mtu mwingine, abeani ya kwako mzee, tulia. Funga kamba miguu na mikono shekh. Kichwa kafanywaje? Kikaruka. Husda. Husda. Khalifa asubuhi anaona ule bedui anarudi. Aha. Akamwambia kijana, ni aje? Akasema tupo. Ile barua nilikupa jana au kuipeleka? Akasema hapa na ndugu yangu mmoja, ule waziri wako fulani alisisitiza sana, nikaona jamani, rafiki yangu zawadi za nitapata leo, acha nimwachie yeye. Akauliza kule majeshi bana, yule waziri yuko mambo yako aje? Akasema oh, ashafishwa, alikatwa kichwa. Akakumbuka kwamba yeye yule yule ndo alimletea nini maneno. Sasa wewe jana mbona ulikuwa unazungumza unatia mkono hivi? Akasema ule waziri wako ambao wenyewe mnasema amekatwa kichwa alikuwa ameniarifu, lakini alipika chakula akaweka vitunguu vingi sana, nikawa naona nachelea harufu ya vitunguu isikufikii ikakuudhi. Mbona yeye alikuja ndio kuja kuniambia hapa kama wewe ndio unasema eti mimi kinywa changu kinanuka. Ilikuwa na wakati gani? Akasema wakati fulani. Huyo wakati ameniacha kwake.
Kumbe anakuja kunichongea huko. Ndo Al-Mu'tasimu akasema maneno mazuri sana, raaitu alhasada ma a'dalahu, nilivyochunguza maradhi ya husda sijapata maradhi kama maradhi ya husda. Badaa bi sahibihi faqatalahu, huwa husda inaanziaga maradhi yake na madhara yanaanza kwa mwenye nayo. Yani maradhi ya husda huanzia kwa mwenye husda mpaka yanamuua kabla ya kumuua yule mwenye kuhusudiwa. Husda ni wangapi leo katika Uislamu? Maskini, roho inavimba, umemwona mwenzako amepata kakitu, hautulii. Tulia, tulia, Allah ndo mgawaji. Aje unafanya husda kutokana na yale ambayo Allah amegawa. Na ndugu zangu, dunia mtu japo apate kiasi gani, la taadilu inda Allahi janaha ba'uda. Wallahi, mtu amiliki mamiliarde na mamiliarde, valere ya dunia nzima na dhahabu zake na nini na nini na petroli na nini, mbele ya Allah haifikili valere thamani ya bawa moja la mbu. Hapana bawa mbili, moja. Sasa wewe chukua kitunga kinajaa mbu, nenda pale sokoni ukauze pale, uone kama polisi atakufunga. Ambia wewe akili zako hazina akili. Sasa sisi leo kwa ajili ya kitu ambacho kinashindwa thamani na bawa la mbu, watu roho zinavimba. Tulia ndugu yangu Muislamu. Faida zinazopatikana ndani ya aya hii, bayanu shiddati adawati lyahudi wan nasara lil ummati lislamiyya. Faida zinazopatikana ndani ya aya hii, aya inatubainishia ukubwa wa uadui wa Mayahudi na Manaswara dhidi ya huyu umma wa Kiislamu. Na ndiye maana wakitupatia fursa hawaipotezi, hawaipotezi kabisa. Yaani ikibidi kuua wanatuua kabisa, ikibidi kusaga wanatusaga kabisa. Chuki ambayo wako nayo, Allah anatuambia hayo, lakini tunarudi kusema sio wote, lakini wengi wao. Faida nyingine, anna al-kufra ba'da al-islami yusamma ar-ridda, yani mtu kukufuru baada ya kuwa Muislamu inaitwa kwamba huyu ni kuritadi. Yeye anaitwa mwenyewe ni murtad, ambaye karitadi, ametoka ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Na huyu ndugu zangu, hukumu yake hatumpi hukumu ya dini yenyewe ameenda emo kwamba ni Mkristu au ni Myahudi. Ndiye maana Uislamu ukaweka hukumu, tamfanyaje? Tunamkata kichwa. Lakini Wakristo tumeruhusiwa kuwaua? Jamani, hakuna watu wa jihadi hapa, wana harakati. Unaenda kanisani unatupa grenade kanisani. Umeitoa wapi hiyo dini? Dini gani imekufundisha hivyo? Aya gani, hadithi gani imekufundisha hivyo? Tena jamaa mmoja akanipa aya, uqtulul mushrikina kafa, waueni washirikina wote. Nikamuuliza, katika familia yako si tunajuana, hauna Mkristu? Tiwamo, kaanze anzia kwanza kule tuone. Wewe unaenda kanisani jua hamna ndugu yako ndio unaenda kurusha. Anzia kwenu, chinja, baba yako ni Mkristo, huwa tuone. Hakuna dini ya hivyo. Kwa hivyo mtu akiritadi hatumpi hukumu ya Ukristo wala hukumu ya Myahudi, ni murtadi huyo, anaondolewa duniani. Faida nyingine ndugu zangu, anna alhasada min sifati alyahudi wan nasara, kwamba husda, kuwa na husda ni sifa katika sifa za Mayahudi na Manaswara, sifa ambayo wako nayo.
Na husda yao kubwa tumesikia ni kwetu sisi Waislamu, kwetu sisi Waislamu. Faida nyingine, tahrimul hasad. Aya hii ndugu zangu imekuja kutuonyesha kwamba husda ni jambo limeharamishwa na sheria ya Kiislamu kwa sababu nyingi, lakini acha tuseme mbili tu. Sababu ya kwanza ni mushabahatul kufari, ay mushabahatul yahud. Mwenye husda kajifananisha na Mayahudi, na Mtume kasemaje? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu yeye ni miongoni mwao. Kwa hivyo Muislamu achana na tabia kama vile hiyo, achana kabisa. Alafu jambo lingine baya katika husda ni zamu anna Allaha laisa biadili, ni mtu kudai kwamba Allah sio mwadilifu. Subhanallah, mtu kudai kwamba Allah sio mwadilifu. Haiwezekani bana, ule tumeanza wote biashara, mimi hata kinga sina, yeye ashakuwa na nyumba 3 na gari 7. Kamushtaki Allah kama wanavyofanya washirikina. Shirikina wengi, mtu anaenda kumshtaki Allah, mtoto wake amefishwa, anaenda kumshtaki Allah kwa mfumo, nataka nijue nani aliyeua mtoto wangu, njoo kwangu mimi nikwambie. Unaenda wapi kwa mfumo? Unaenda mbali, njoo kwangu, unataka ujue mwalimu wewe. Allah kashtaki sasa, fanya maandamano, ende barabarani. Astaghfirullah. Kwa hivyo mtu anadai kwamba Allah tabaraka wa taala sio mwadilifu. Allah anagawa atakavyo, lakini Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna Allaha yu'ti dunya liman ahabba, Allah humpa dunia anayempenda na asiye mpenda, wote anawapa. Wala yu'ti dina illa liman ahabba, lakini Allah hampi dini isipokuwa yule anayempenda. Dunia Allah anatoa tu. Wewe umelala kwenye kisimamo na mwenzako amelala mkabare pamoja na hawara na msalaba shingoni. Nafika sokoni akitereka tu hivi dakika 5 vinaishi. Wewe umelala kwenye kisimamo. Tu wallahi, lakini bana naambia hata wewe mwenyewe bana, ona ni jamaa anamaliza mbele yangu wallahi. Tulia. Allah dunia anampa anayempenda na asiyempenda. Wewe una kitu muhimu ndani ya nafsi. Wakati Rasul alikuwa anagawa ngawira, akawapa maansar, muhajirina vitu vingi zaidi ya ansar. Na ansar ndio maswahaba wa Madina, ndio wamefanya mihanga ya hali ya juu, wamempokea Mtume, wamewapokea Waislamu, wametoa vitu vyao. Wakati Rasuli kwa anagawa anawazidishia muhajirin zidi ya maansar, pakaingia kitu mroho. Mtume aliwaambiaje? Mnastuliwa na haya kweli? Mweye wenzenu watarudi nyumbani na vitu, mweye mnarudi nyumbani pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mji mmoja. Maswahaba akamwambia basi Ansari hao imetosha Rasul, basi imetosha, acha waende na vitu, si turudi na nani? Na Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulia Muislamu. Wallahi unaona mtu anarudi nyumbani ametepeta, tembea tabani nini? Ewa ni bana, ni basi tu, ni basi tu. Sema roho imevimba, yani mimi sielewi, hauelewi vitu gani? Kafiri wallahi bana, iko na msa anamaliza mbele yangu. Ni dunia. Allah anampa amtakaye, anampa anayempenda na asiyempenda, lakini wewe amekupa dini, ule karudi na pesa, wewe uko na Allah, uko na iman. Tulia ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo husna ni kudai kwamba Allah sio mwadilifu, na ndiye maana Allah tabaraka wa taala akatufunza katika surati Nisa aya 32. Wallahi Qur'ani tuna kitabu na hasa tafsiri al-Qur'an bil Qur'ani na maraha yake kabisa, na ndio tafsiri nambari 1 kwa wale wenye tulianzaga darasa hili wanakumbuka. Allah akasema katika surati Nisa aya 32, Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'd, wala msitamani vile ambavyo Allah amewafadhilisha hawa zidi ya hawa, usitamani hivyo. Lirijali nasibun mimma kasabu, wanaume wana fungo lao la kuenea kwa vile walivyotafuta. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na kina mama wana fungo lao kamili kwa vile walivyotafuta. Ona, Uislamu unaonyesha kwamba mwanamama anaweza kamiliki, au sio jamani? Wenye kusema eti Uislamu unambania mwanamke nao wako wapi? Anamiliki pesa yake, anatoa zaka, anafanya nini pesa yake. Kisha Allah mwisho wa aya akatuambiaje? Wasalullaha min fadlihi. Acha kugotoa macho unasema wenye watu wako navyo, muombe nani? Allah katika fadhila zake. Amka na wewe usiku, mwambie Allah na mimi nipe. Lakini nasikia kitabu chetu ndugu zangu, wallahi. Kisha Allah anasema inna Allah kana bikulli shay'in alima, Allah juu ya kila kitu ni mjuzi, anajua kwa nini huyu amempa, kwa nini wewe hakukupa. Na halafu haitoshi, sio kwamba ndo mwisho, yawezekana akabadili, ule akamnyang'anya akupa wewe, aliyekuwa juu anamweka chini na aliyekuwa chini anampandisha. Si anatokea hayo? Kwa nini usumbuke Muislamu? Kwa nini uhangaike? Nenda polepole Muislamu. Wasalullaha min fadlihi, muombe Allah katika fadhila zake. Wallahi, muombe Allah, sio unakaa unatizama tu mtu basi tu namuona ule mimi ndo nilimpaga mtaji, mimi ndo nilimpaga mtaji wallahi. Sasa ona leo nasikia hivi kuna remorke 7, ana nyumba 3 Quartier Miroir, iko sijui na nyumba kule sijui Kinindo, iko na mimi wallahi hata kinga si itapasuka. Wasalullaha min fadlihi, muombe Allah katika fadhila zake, muombe wallah. Allah ni mkarimu, ukarimu wake unapita kiasi. Na Allah kila ukimwomba hakupagi tu kile kile ulichoomba, anakuzidishia. Naam wallahi. Walhasid, ona matatizo sasa. Hasid, mtu mwenye husda, la yazdadu bihasadihi illa naran tataladha fi jawfihi, mtu mwenye husda hazidi katika nafsi yake isipokuwa ni moto ndo unarurumba ndani ya kifua chake. Wa kullama zdadat ni'matullahi ala ibadihi izdada hasara, na kila neema za Allah zinapozidi kwa waja ndio na yeye hasara yake inazidi. Nasikia tena amenunua ingine gari bana. Utakufa. Nasikia bana. Amenunua ingine gari tena. Nani na watu wa leo anaweka saa chumvi. Ni gari. Acha kipira. Ndio roho inawaka moto. Husda. Omba dua. Mwambie Allah mweke baraka katika mali yake na sisi tupe katika fadhila zako. Mwambie Allah, Allah ni tajiri, sio kwamba kama amempa ule ndio vitakwisha mstoko. Usina uoga, usina haraka, usina wasiwasi. Usina wasiwasi. Kwa hivyo watu wa husda, ndiye maana Al-Mu'tasim akasema sijaona maradhi mabaya kama maradhi ya husda, yanaanza kumuua mwenye nayo kabla ya kumuua mwingine huko. Faida nyingine ndugu zangu, ilmu lyahudi wan nasara anna alislama haqqun. Manaswara, mayahudi na manaswara wanajua tosha kwamba dini ya Kiislamu ni kweli. Na masiku hizi wapasteri wengi sana wameanza kuwa wanavisema. Ana tu video zingine tunatembea pako upasteri mmoja wa Ghana, yeye kwa anasema mkanisa eti kama Waislamu hawataingia katika ufalme wa mbinguni, mwe hapa kati yenu hakuna hata mmoja ataingia. Anawaambia wafuasi wake kanisani, kama Waislamu mnadai kwamba hawataingia ufalme wa mbinguni, mwe mwatapita mbele ya Waislamu hapa ni nani? Watu Akawaambia tukileta tu sharti mbele ya kuingia mwe mnanawa hapa, si wengine wataacha kuja. Yaani sikutawadha. Wewe jiulize waloko ndani ya swala, ukitengukwa na udhu, nikienda kutawadha nitakuta ameshatoa salamu, lakini unafanyaje? Unafungua swala tu, unakwenda kule. Anawaambia mweye hapa nani? Mwe tunawapa siku moja kwa wiki, inawatoa jasho siku moja. Wenzenu wanasali kwa siku mara 5. Alafu mko anasema eti hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Pasteri. Ushahidi kutoka kwa adui wa Kiislamu. Pasta. Hey. Naambia mwe mtasema tu. Mravugishwa. Wataropokwa tu. Kwa hivyo wanaelewa kwamba Uislamu ni haki, na ndiye maana wanatuhusudu. Kwa nini ndugu zangu? Hauwezi ukamfanyia husda mwenye hali mbaya, inawezekana. Unamfanyia husda mwenye hali nzuri. Kwa hivyo wanajua kama sisi tuko vizuri, ndio maana wanatufanyia nini? Wanatufanyia husda. Na ndio akasema Sheikh, li anna al-insana la yahsudu illa ala shay'in yakunu khaira, kwamba mwanadamu hawezi kufanyia husda isipokuwa kwenye jambo ambalo ndani yake pako khairi. Ndio maana wanatuhusudu. Hiyo ni faida. Faida nyingine ndugu zangu, ujubu alhadhari min alyahudi wan nasara ma dama kathirun minhum yawadduna lana hadha. Tahadhari tunatakiwa tuwe nayo kwa Mayahudi na Manaswara, maadama wengi wao, sio wote, lakini wengi wao wanatutakia turitadi. Lazima tuwe na tahadhari. Bosi anakupenda penda, kuwa na tahadhari. Hawana mapenzi na sisi. Allah ndo anatuambia, ndio anajua leo kwa ndani ya nafsi. Lazima Muislamu uwe na tahadhari. Lazima Muislamu uwe na tahadhari. Maadama hawa sio wenzetu hawa, kuna hatari tu. Faida nyingine, alhasadu min indi anfusihim. Hii ndio inatisha ndugu zangu, kwamba husda la min isaati almuslimina ilaihim, sio kwamba wanatuhusudu kwamba tumewakosea, lakini tukua tu Muislamu, hicho roho inawauma. Ndio maana wewe jibadilishe unavyotaka, hawawezi kukubali. Wanakutizama tu, bado ni wale wale tu. Kunywa pombe, acha swala, fanya vurugu zote, mpaka siku utaingia kanisani wakumwagie maji kwenye kichwa, wasema huyu ndio mwenzetu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kuwaridhia Mayahudi na Manaswara mpaka mfate dini yao. Lakini fanya vurugu zote, kama vijana wengi hapa na nyoa nywele modeli wa hatari, unateremsha suruali iko na mkaba, lakini mkaba haubani. Sasa umejiharia, suruali imeteremka huko, anaweka na kitambaa mfuko kinalembelela hivi, kisha anachukua kitambaa kingine anafunga hapa kwenye mkono hivi, kisha anatembea mwendo wa rege, keng gang gang, kijana wa Kiislamu, mwendo wa rege bwana. Fanya ujuavyo shekhe, wanakuona tu wanajua ni yule yule, hata ufanyaje. Ni wangapi leo vijana anaingia msikitini na KP anaigeuza huko, mtoto wa mjini, nipe aya ya ayyuhalladhina amanu, kuvaa KP ndo anataka hiyo. Ni suala mzee. Nashukuru sana mzazi wangu. Naam. Kwa hivyo tuwe na tahadhari ndugu zangu. Tuwe na tahadhari ndugu zangu.
Samahani Sheikh,
Allah Naam. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na tahadhari ndugu zangu Waislamu. Husda ya hawa watu imo ndani ya nafsi. Sio kwamba tunakosa tuliwafanyia, a. Husda inatoka ndani ya nafsi kabisa. Min indi anfusihim, sio min isaati almuslimina ilaihim, kwamba tumewakosea, tumefanya hivi. Na ndio maana utaona wanatafutaka tu hoja tu zenye hazina msingi. Amefanya hivi, oh sio amefanya hivi, oh sio amefanya hivi, lakini roho yao inawauma kwa kuona sisi ni Waislamu tu. Hicho hicho na nini, kwa kuwa ni dini ya haki, mambo yetu yote yako sawa sawa. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, kuwa makini, kuwa makini kabisa. Faida nyingine, min akhlaqi almuslimina al'af wasafh. Haya inatupa faida katika tabia Muislamu anatakiwa pambike kwazo, ni tabia ya kusamehe na kupuuza. Muislamu jitahidi wewe. Pana Kiswahili mjini siku hizi maskini, sikumbuki Kiswahili gani. Nasamehe lakini sintosahau. Sasa wewe umefanyaje? Eti anasamehe lakini hatosahau. Kutosahau bi maana umeweka ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Na hicho ndio Uislamu umekataa. Hawa ni watu ambao wanatufanyia husda bila kosa. Allah anasema toa msamaha, alafu hiyo. Kisha aswaf al-i'rad, puuzia mbali, fanya kama vile hauoni. Tunatakiwa tuwe hivyo ndugu zangu Waislamu. Na kuna baadhi ya wanawazuoni wakatoa faida, inakuja katika hii faida nyingine, jawazu muhadanatil kuffar idha lam yakun lilmuslimina quwwa. Inajuzu, fateni vizuri faida Waislamu, inajuzu kwenda polepole na makafiri hata kama wanatufanyia makosa, wanatufanyia mabaya, kama hatuna nguvu. Hapa ndio Waislamu wengi, watu wa jihad, mashehe wanakalekalia kuzungumza tu ibada za wanawake, hedhi, sijui nini, wanataka ni jihad. Unamtizama mmoja amenisimamisha, vijana hawana hata heshima kweli. Naenda kwa Siona, ananisimamisha barabarani, Sheikh, samahani mwe bana, mnatukosea sana, mnatuficha, mnaficha elimu sahihi. Jihadi kwa nini hamuizungumzii? Mimi niko na aya, anataka kunisomea aya, kaambia marhaba. Sura ya 7 aya 31, enyi mlioamini. Kaambia stop, nisomee Qur'an. Hiyo sio Qur'an. Utakufurwa. Mimi nikufuru. Yeye nisomea aya mkiswahili, enyi mlioamini. Nikamwambia mzee, hiyo sio aya, nisomee aya, hiyo sio Qur'ani. Kwa nini nataka kusema sio Qur'ani? Akasema hiyo ni tafsiri ya nini? Ya Qur'an, lakini sio nini? Lakini mnanisikia? Ni tafsiri ya Qur'ani, na ushahidi kwamba ni tafsiri hauwezi ukaisalisha hapa. Allahu ni mkubwa. Tuanze kusali kila sifa kamilifu ni zake Allah, mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya mwisho. Tutasali? Tutasali Waislamu? Hatusali shekhe. Kwa nini? Ni tafsiri ya Qur'an, lakini sio nini? Sio Qur'ani. Sasa kijana anaanza kumsomea, kumbe maskini hata kusoma aya mkiarabu hajui, kakwamia kwa hilo hilo. Tunakwambia bwana, kama wewe hujui kusoma aya Mkiarabu. Mimi ya kunaambia enyi mlioamini sijui nini. Ukijipangia Kiswahili vyako mimi nitajuaje? Naambie ni aya gani uisome. Mimi sijajua kusoma Qur'an. Wewe unataka kwenda kupigana jihadi, kusoma Qur'ani haujajua. Sheria inatufundisha. Kuna baadhi ya wanawazuoni wakasema hii aya tuko tunaifasiri kwamba ni mansukha, imevutwa, lakini kauli yenye nguvu imekataa, kwa kuwa Allah anazungumza kutokana na nyakati. Wakati Waislamu hawana nguvu, Allah anawaambia tumikisheni nguvu mbili, nguvu ya msamaha na kupuuzia. Sawa jamani, hatuna nguvu. Hao wote waseme bana, takbir, Allahu akbar, twende. Twende wapi? Twende wapi? Msikiti barabara ya 5 pale, miaka imepita, nilikuwa natoa darsa pale. Mwenzangu mmoja kaja akaniambia, Sheikh, wewe mawaidha yako unaoga. Mimi Jabari, mimi nilikuwa najua kama wewe ndio utatusaidia, kumbe siku yake yeye Sheikh. Jihadi au makafiri au anataja majina. Mimi nilikuwa nafuata darsa, nasikiliza. Pakaja zile gari ziko na mafime zile, kasimama pale mbele ya mlango pale wa msikiti. Kuna kumbe pana Muislamu mmoja ni mwenzao, si wako? Kwani hatuna nao? Wapo, lakini hapa hakuna. Mimi naendelea. Yule jamaa alivyoona ile shahada ikapanda, akachukua akatoa mfuko vile mwanatoa hela, anakuja kumpa shekhe, anambia shekhe, badilisha mada, wale ile gari sio nzuri iko pale. Shekhe, jazba kwenye zilienda. Ndugu zangu Waislamu, tupendane, Uislamu ni mapenzi. Waislamu ndugu zangu. Shekhe, mada ikageuka. Anasema anawaza ndo gari taenda, gari haiendi. Sasa anambia tu watu anamuuliza shehe, dakika zimeisha, maliza mawaidha. Iko anajiwaza kumbe shehe nitapita wapi? Gari iko pale shehe. Aliruka ukuta. Ruka ukuta shehe. Ngambo ya barabara ya hii no. Sasa tunakutana, kaambia mzee, jihad ulikimbia te, acha shehe. Twende pole pole ndugu zangu. Kwa hivyo aya hii inatufundisha twende taratibu. Maadama hatujawa na nguvu, nenda pole pole. Usijitie tutatoka hapa wewe ukapambana na serikali, utaweza? To mashehe wenu hawana imani. Sawa shekhe, wewe nenda bwana. Nenda. Subiri mpaka Allah udhalili hautobakiaga hivyo, atauondoa. Tuzidishe katika ibada, tufanye matendo mazuri, tumsogelee Allah, Allah ataondoa. Kwa hivyo mna hikma ya Allah tabaraka wa taala ndani ya aya hii, namna ya kuishi na watu Allah anatufundisha. Halafu katika aya hii thubutul qudrati lillahi azza wa jalla wa annaha shamilatun likulli shay'in. Aya hii inatuthibitishia uwezo na nguvu za Allah ambao umekizunguka kila kitu. Kisha faida nyingine, bisharatul mu'minina bi anna Allah ta'ala sayughayyiru halahum. Bishara ya Allah kwa waaminifu ya kwamba kuna siku atabadilisha hali. Msendi na pupa mkataa kuvamia. Tuna mifano mingi sana katika dunia. Ona Afghanistan jinsi walivuruga kule, mfano uko wazi. Afghanistan kule mpaka wanaihukumu miaka 20, wameamua kutoka wao wenyewe. Libya mnaiona iko kule. Wao ndio wameunda makundi wanaita ya terrorism, wa terrorist wamewaunda wao hao hao. Islamic State wameiunda wao. Nini? Ili watupatie namna ya kutuponda. Sasa Waislamu kama hatujawa na uwezo tunaenda taratibu. Kwa hivyo Allah atabadilisha hali tu. Na katika kufanya subira na kumuomba Allah, Allah tabaraka wa taala atatupa nusra yake. Kwa hivyo leo tutasimamia hapa.
Nimependa leo tuizungukie aya moja, wiki kesho Allah akitufikisha tutamalizia hii page, halafu tuendelee na darsa zetu bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.